Karibu mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital. Leo tutafanya big interview na Kaimu Mkurugenzi wa Maendeleo ya Michezo Ally Mayay Tembele. Karibu usikilize zaidi. Tulikuwa tunataka kujua kwanza, wewe kama wewe sasa, mara baada ya kupata nafasi hii, mipango yako, mikakati ya kuhakikisha kwamba unaendeleza ile gurudumu la michezo ni ipi?
Of course, asante, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu wanasema mtu huwa hajijui, watu ndio huwa wanamjua. Kwa hiyo ukiona mtu anakupa jukumu, ujue anakufahamu wewe kuliko unavyojijua. Kwa hiyo unaweza kutekeleza majukumu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo unamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini unashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na kushuka chini kwa kiongozi wetu wa wizara Waziri Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ambaye unaona kabisa kile ambacho from the day one anachokifanya anakisimamia, ambacho unaona kabisa kwamba kuna vision anayo ya kutaka kufikisha michezo katika sehemu ambayo Watanzania wamekuwa wakiwa na njaa sana ya kuona mafanikio katika michezo. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni kushukuru. Lakini kwa mikakati uzuri ni kwamba unajua michezo in general ni moja kati ya kitu ambacho kinagusa public interest. Yani michezo ni cross cutting, yani ni sekta ambayo inahusisha wadau wengi sana. Unajua kuna sekta nyingine, sekta labda ya wavuvi inawagusa wavuvi sana, mtu mwingine anaweza asiwe anaifuatilia sana, lakini uzuri wa sekta ya michezo ni sekta ambayo inagusa karibuni wadau wote. Wadau wote, kwa sababu kila mtu hata kama ana shughuli nyingine lakini anahusika na michezo. Kuna kitu anapenda. Kuna kitu kama hapendi lakini anaweza akawa labda yupo kwenye media au yupo kwenye kampuni ya marketing, yupo kwenye kampuni, kwa hiyo ana uhusiano na michezo, kwa hiyo ni mhusika. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinahamasisha hii sekta kuona kwamba watu wanahitaji sana kile ambacho wamekuwa wakikitarajia, ukiachilia mbali mchezo wa mpira wa miguu, lakini michezo mingine yote ni michezo ambayo inagusa watu wengi, na ukishakuwa ndani ndio unaanza kuona kwamba kumbe hii ilikuwa hivi, hii ilikuwa hivi, watu walikuwa na matarajio haya. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli tunashukuru serikali kwa namna ambavyo sasa hivi mpaka sasa imeshaonesha kwa vitendo kwamba imeiweka sekta ya michezo kama moja kati ya sekta vipaumbele kwa Watanzania. Na ndio sababu unaona serikali kwa mfano hadi inatenga bajeti kwa ajili ya kuhudumia timu za taifa. Tunavyozungumza sasa hivi timu yetu kule Uturuki kwa mfano wapo kule, unaona zile zote ni gharama ambazo serikali imeweka kwenye bajeti na inagharamia timu ya taifa. Wengine under 17 mabinti zetu wapo pale Ethiopia kwenye mashindano haya ya CECAFA kwa ukanda huu, unaona kabisa kwamba serikali ina mkono wake. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vinaonyesha dhamira ya serikali katika maendeleo ya michezo.
Moja ya majukumu yako ni kuhakikisha michezo inakuwa kipaumbele kwa taifa. Uwepo wako ukiwa kama mkurugenzi wa michezo na ushirikishaji wako na pamoja na mkurugenzi wa TFF, nadhani vitakwenda sawa au vitakwenda katika mpangilio ambao una nani?
Of course, moja kati ya majukumu sisi wizarani ni kusimamia sera, yani kusimamia utekelezaji wa sera, na miongoni mwa malengo ya michezo kwenye sera zile za michezo, sera za michezo ya mwaka 1996 95 ni kitu ambacho kinazungumzwa katika sera ni kufacilitate, ni kuwezesha, ni kuhakikisha maendeleo ya michezo yanafikiwa. Kwa hiyo ndio sababu kuna BMT, kuna baraza la michezo ambao ndio linasimamia vyama na mashirikisho yote. Kwa hiyo sisi tunasimamia utekelezaji. Ndio sababu kwa mfano katika mipango ambayo tulinayo, kwa mfano katika mwaka huu wa fedha, of course tangia mwaka jana mwaka wa fedha wa serikali, kwenye maboresho ya miundombinu, ambapo miundombinu ndio kitu cha msingi katika maendeleo yote ya michezo. Unaona kabisa tunashirikiana na, yani kupitia BMT, BMT wanashirikiana na bodi ya ligi kwa kuangalia utaratibu wa kuboresha viwanja. Kwa mfano kama hii project ya viwanja katika majiji matano: Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Arusha na Tanga. Hivi viwanja ambavyo vinatumika pia na ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha ushirikiano uliopo kati ya serikali na wadau husika, wamiliki, lakini pia na wale ambao huwa wanatumia sana viwanja hivi, ili kuhakikisha vinakuwa katika standard ambayo itakidhi mahitaji ya kimataifa, sio mahitaji ya taifa, mahitaji ya kimataifa, ili by the time tunakuwa na mechi za kimataifa zozote zile, tournament yote ile, Tuwe na uwezo huo, tuwe na capacity hiyo ya kuweza kuhold mashindano makubwa. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa mifano ambayo inaonyesha, lakini pia kuna program za kutengeneza sports arena. Hapa Dodoma kuna programu hiyo ya kuwatengeneza sports arena pale karibu na Nane Nane, lakini pia Dar es Salaam kuna project hiyo ya kujenga sports arena ambayo ni kituo cha michezo kinachohusisha michezo mbalimbali ambacho serikali imeweka bajeti yake kabisa chini ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kuwa na kituo hicho, na tayari utekelezaji kwa mfano sasa hivi ipo kwenye hatua ya procurement, tayari hizo tenda zitatangazwa na kuanza kusimamiwa. Lakini kwa uzuri tutashirikiana na kampuni TBA, Tanzania Building Agency, ambayo wao ni wataalamu katika maeneo hayo ya ujenzi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tunashirikiana, lakini technically unapozungumzia kwa mfano directorate za taasisi zote, miongoni mwa vitu ambavyo tunasema kama wizara, kwa mfano kupitia BMT ambao ndio watendaji wasimamizi wa sera ambayo wizara inatoa katika eneo la maendeleo ya michezo, kutakuwa na, sio kutakuwa, imeshafanyika, lakini vyama na mashirikisho yote ya michezo huwa yanatakiwa kuwasilisha ile action plan, mipango yao ya maendeleo, mipango ya maendeleo iwe ni mipango ya maendeleo ya muda mrefu na mikakati yao ya kuhakikisha watafika maendeleo, ili Baraza la Michezo kuwasilisha wizarani kwa ajili ya kufuatilia, kwa sababu unapokuwa na mpango wa maendeleo, chama chochote au shirikisho lolote unapokuwa na mpango wa maendeleo ya miaka 5, ni rahisi kujifanyia assessment. Unapofika mwaka wa pili, kwa hiyo unafuatilia bana, uliandika hivi, nyie mlisema hivi, tutakuwa labda na makocha au tutakuwa na wataalamu kiasi hichi, mpaka sasa hivi tumeshakuwa wangapi, wamefika katika hatua gani? Kwa hiyo ni rahisi kufuatilia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavisimamia na tunasisitiza kusimamia kwa vyama na mashirikisho yote ya michezo kuwa na mipango ya maendeleo ambayo ishe na BMT, Baraza la Michezo, kwa ajili ya kufanya ni kureview kupitia kila baada ya mwaka, kupitia ili kuweza kujipima kwamba unaendelea, kama unaendelea ni asilimia ngapi, kama utafikia hayo malengo labda 2030 au 2045 umefika mpaka sasa hivi hatua gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama wizara tunakisimamia na tunasisitiza, na nafikiri na hivi karibuni tutakuwa na kongamano la michezo. Of course, na ni bahati nyie mnapata, ndio bahati ya kwanza kuwajulisha hili. Tutakuwa na kongamano la wanamichezo ambao tunatarajia kupitia Baraza la Michezo litaandaliwa kwa viongozi wa mashirikisho na vyama vya michezo, ambayo of course ndio tutacategorize kwa sababu hatuwezi kuanza na vyote, lakini tutacategorize. Lakini kwa kuanzia tunaweza kuanzia hata na mashirikisho 6 au 10 au 15, ili kwa viongozi wanapokuwa wanakuja kwenye kongamano tunajadiliana openly na Watanzania watoe maoni yao, kwa sababu kuna watu, sio kila mtu mdau ambaye aliyoko ndani ndo anajua. Kuna wadau hawapo kwenye mfumo, wako nje ambao lakini watapata hiyo platform ya kuweza kutoa maoni yao na mitazamo, ili by the time tunatoka pale tunakuwa na mtazamo wa pamoja kuhusiana na kile ambacho tutakuwa tumejadiliana katika kongamano hilo.
Ally, kabla ya uteuzi huu kulikuwa kuna mapungufu ambayo ulikuwa unayaona ukiwa nje. Sasa umeingia ndani, unadhani hayo mapungufu ni yapi na wewe umeanzaje kuyatatua?
Of course uzuri ni unajua unakuja hapo tunasimamia sera. Moja kati ya maeneo ambayo ni eneo la investment kwenye human resource, wataalamu wa michezo ni moja kati ya maeneo ambayo linajulikana na hata kwa mtu yeyote anayefuatilia unaona kabisa tuna uchache wa wataalamu. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo kweli ni kipaumbele ambayo tunatakiwa, kwa sababu mataifa yote unaona yamefanikiwa katika sekta yoyote, huwa kwanza wanaanza kuinvest kwenye human resource, kwa wataalamu wa sekta husika. Tukishakuwa na wataalamu katika kila mchezo, kila eneo, yani ifike hatua tunazungumza kwamba labda tukitaka wataalamu wa mchezo fulani hapa Dodoma wako 15, sijui Shinyanga wako 50, Mtwara wako 40, Singida wako. Kwa hiyo ni moja kati ya eneo ambalo kwa kweli ni moja kati ya eneo ya kipaumbele, ndio sababu Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya ambacho kwa sasa hivi tunashukuru Mungu kwa mkakati tunashukuru, yani mpaka hapa walipofanikiwa kufika, tulipofanikiwa kufika ni hatua kubwa sana, kwa sababu sasa hivi unajua zinatoa certificate pamoja na diploma, lakini tunakoelekea chuo kipo na serikali wapo kwenye mikakati kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu tupo kwenye mchakato wa kupitia kureview ile mitaala kuhakikisha inapata usajili, kwa sababu sasa hivi inasajiliwa tu usajili wa NECTA, lakini huko mbele ya safari itakwenda kusajiliwa na NACTE.
Ikishasajiliwa na NACTE itakuwa inazalisha walimu. Yaani mtu akitoka pale chuo cha maendeleo ya michezo Malya atakuwa na criteria za kuwa mwalimu kwenda kufundisha taaluma hiyo ya michezo, na sio mtaalamu wa michezo, sio afisa michezo, yani huko mbele ya safari. Kwa hiyo ni moja kati ya mikakati ambayo kwa kweli wizara, kwanza nishukuru sana waliopo hapa wizarani. Zungumzia katika mtendaji mkuu ni Dr. Abasi ambaye ndio katibu mkuu kiongozi, lakini na wengine kina Yakubu ambao, lakini na sekretariat nzima ya wizara. Kwa kweli mpaka hapo alipofika katika eneo hilo ni moja kati ya kitu ambacho kimeonyesha mafanikio makubwa katika eneo la uwekezaji kwenye taaluma. Kwa hiyo ni moja kati ya vipaumbele ambavyo kwa kweli hata mimi chini ya idara hii ya kwangu ya maendeleo ya michezo ambayo miongoni mwa majukumu yetu ni kukisimamia kile chuo cha Malya, ni moja kati ya vipaumbele ambavyo kama hivyo ulivyosema, moja kati ya maeneo ambayo yatakuwa ni kipaumbele ni pamoja na eneo hilo la maendeleo ya kile chuo cha michezo cha maendeleo kule Malya.
Hali kwenye upande wa michezo mbadala tofauti na football, wizara inahitaji vyanzo vya mapato kutoka katika hiyo michezo. Sasa wewe umejipangaje kuhakikisha tofauti na football hivi hii michezo mingine na yenyewe inakuwa chanzo cha mapato?
Kikubwa unajua katika serikali ni kutengeneza, yani ni kufacilitate, ni kutengeneza mazingira wezeshi. Ni kutengeneza mazingira wezeshi ili private sector iweze kuinvest, kwa sababu private sector ndio engine ya uchumi, private sector. Kwa hiyo hapa kwa mfano kama sasa hivi tuna mkakati wa moja kati ya sera, pia sera inasema katika sera ya mwaka 95, sera ya maendeleo ya michezo, pamoja na kuwa na tafiti research, kwa sababu serikali unajua huwa haifanyi maamuzi bila kuwa na scientific justification ambayo ni research iliyofanyika, kwa sababu malengo ni kufanikisha maendeleo ya michezo. Kwa hiyo katika eneo hilo tutakuwa na MOU na taasisi mbalimbali za research ili by the time tunapotaka taarifa ya mchezo fulani tunapata ripoti research ambayo ni rahisi kwenda mnapokuwa mnajadiliana kuhusiana na masuala ya kiuchumi mnakuwa na justification. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo tutayafanyia kazi katika eneo hilo, kwa maana ya kuwa na ushirikiano na taasisi ambazo zinafanya utafiti kama vile Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha UDOM Dodoma hapa, lakini kuna wale watu wa ESRF, Economic and Social Research Foundation, ambao wameshasaidia katika sera nyingi sana mbalimbali kuzibadilisha. Mimi binafsi bahati nzuri wale ESRF nilishafanya nao kazi wakati niko Wizara ya Viwanda na Biashara kwenye research katika masuala ya IP policy, Intellectual Property Policy. Nilifanya nao wakati ile inatengenezwa sera ile pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa wadau ambao tutafanya nao kazi katika maeneo haya ili kusaidia michezo mingine ambayo research hizo, tafiti hizo zitasaidia sana kuweza kubadilisha mitazamo ya watu, ya wadau na kuweza kuibua vipaji.
Na ni hali labda uliwahi kuota kwamba siku moja unaweza ukaja kuwa kaimu mkurugenzi wa michezo, yaani ukashika hichi cheo kikubwa kwenye michezo?
Kwenye michezo huku kwa kweli, kwa sababu ni michezo, nimeshawahi kuwa yani kukaimu katika nafasi hii hapa, kwa kweli sijawahi kufikiria. Kuna wakati nilishawahi kufikiria kwenye nafasi nyingine kama hivyo, mnakumbuka tulishawahi kuwepo kule kwenye nafasi za shirikisho la soka Tanzania TFF, nafasi hii, lakini kwa nafasi hii hapa ya ukurugenzi kwenye michezo yote kwa kweli ni kitu ambacho hata mimi kilinishtukiza, lakini at the end of the day ndio hivyo wanasema mwisho wako mbele yako wewe mwenyewe huwa huijui, mbele yako anaijua ni Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakubali, basi unaendelea tu kuitumikia as far as tunaitumikia taifa. Lakini kuna kitu kingine hapa ndio nimekumbuka ambacho nilikuwa nataka nikizungumzie. Kuna programu ile ya kufanya kuboresha miundombinu ya michezo katika shule 56, shule za sekondari 56 Tanzania, ambayo serikali tayari ishatenga bajeti. Hii hapa ni moja kati ya programu ambayo tunashirikiana na vyama vyote vya michezo. Kwa kuzungumzia kwa TFF ndio huwa katika kamati hiyo ya organization committee, wataalamu kutoka TFF wanakuwepo, wataalamu kutoka chama cha riadha, wataalamu kutoka netball wanakuwepo kwa ajili ya kuorganize. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo ni kipaumbele, na ndio sababu zimeteuliwa hizo shule 56 kwa ajili ya kukuza vipaji, kukuza na kuviendeleza vipaji, kwa sababu changamoto tulionayo sisi hapa katika michezo yote sio swala la vipaji, bali ni swala la kuviendeleza vipaji. Kuviendeleza vipaji, kwa sababu vipaji vinaonekana mitaani, lakini pia kuviendeleza vipaji ndio imekuwa changamoto. Kwa hiyo by the time mtu anakuja kuonekana na miaka 20, 21, 22, huyo tayari, kwa sababu muda sahihi wa kumfundisha mtoto kumdevelop ni kipindi angalau akiwa na miaka 6, angalau amechelewa sana akiwa na miaka 6 Ndio anaanza kufundishwa namna ya kuupenda mchezo, kwa sababu huku chini huwa wanafundishwa ni train to enjoy huku chini, yani mtoto huwa anafundishwa kuenjoy. Akicheza mchezo fulani ana enjoy, cheza basketball ana enjoy. Kwa hiyo by the time anakuwa ndo umri unapozidi kusogea ndio train to learn, anafundishwa namna ya kujifunza. Akishafika 17 miaka ndio train, I mean to learn, yani of course ndio by the time 17 18 ndio train to compete. Akishafika 18 ndio anafundishwa namna ya kushindana. Lakini huku chini hiyo kumiss ni moja kati ya maeneo ambayo kwa kweli yanatakiwa kiwe kipaumbele, na sisi tunasisitiza katika eneo hilo ili kuhakikisha kwamba hiyo miundombinu itaboreshwa katika shule hizo, na kikubwa kama hicho nilichokwambia ambacho kitahusiana pia na chuo cha Malya, kuwa na wataalamu ambao ndio watakaokuwepo katika vyuo hivyo kwa ajili ya kukuza na kusaidia maendeleo ya michezo.
Na ni kaimu, tulikuwa tunataka kujua bado una ndoto pia za kuliongoza TFF?
Sasa kwa majukumu haya tulionayo, huwezi kujua kwa majukumu haya tulionayo ya michezo mingi, na kama hivi hapa tupo tunasimamia michezo yote, ni moja kati ya kitu ambacho of course maana siku zote challenge ndio zinasaidia kwenye development. Kwa hiyo hata without challenge there is no development. Kwa hiyo kwa challenge ambazo naziona, nilikuwa nazisikia, tunaziona, zinasaidia sana kuongeza uelewa na kupata solution, kwa sababu hapa wako wataalamu wengi sana wa kila mchezo hapa. Kwa hiyo unapopata knowledge kwa kweli inakusaidia sana kwenye uelewa. Unapata knowledge ya mchezo fulani, knowledge ya mchezo fulani. Ukimwita labda desk officer anashughulikia mchezo wa golf au desk officer anashughulikia labda mchezo wowote mwingine wote ule, unapata zile know how, unapata ile knowledge. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho yaani unafurahi, kwa sababu kuongeza kujua huwa ni faraja sana mtu unapoongeza kujua kuhusiana na kitu kile ambacho ulikuwa haukijui.
Lile sakata la wewe kuondolewa bado yani ulichukuliaje na lilikuumiza kwa kiasi gani
Sakata
kipindi kile kwenye TFF kwenye kugombea, kipindi kile wewe jinsi walivyokutoa kwenye kile kinyang'anyiro, yani wewe katika maisha yako hili wewe hali ulichukuliaje?
Kwa hiyo ni sakata, si ni kawaida tu kwenye kushinda, si unaweza mkashindana watu 40 alafu baadaye akashinda mmoja. Ni kitu cha kawaida tu katika kushindana, na bahati nzuri si washindani. Mimi mbona nishawahi kupewa kadi nyekundu? Nishakupewa kadi nyekundu Kampala. Mimi kadi yangu nyekundu ya kwanza tena katika football, kadi yangu nyekundu ya kwanza nilipewa Songea, nacheza CDA na Majimaji, Omari Kapilima, ukimuuliza anajua sababu ni nini. Mimi mpaka leo sababu ile sijui ya ile kadi nilipewaga Songea. Baadaye CDA tukapigwa. Tukapigwa 2-1 na Majimaji. Nikapewa kadi nyekundu nyingine tena tucheza na ile mechi ya kwanza ya Kombe la Afrika Mashariki na Kati wakati ule. Kwa hiyo ni kawaida kwenye kucheza au kupewa red card, kupewa sijui yellow card au kama hivyo kushindwa kwa maana mwenzako kukufunga ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hata kwenye ushindani ni kitu ambacho ni kitu cha kawaida. Hamwezi mkashindana watu wawili au wanne alafu wote mkashinda. Lazima mmoja ashinde, wengine washindwe. Kwa hiyo kikubwa ni malengo. Malengo kama yanafikiwa wala hakuna shida.
Unadhani kwenye ili timu za taifa tuzisaidie zifanye vizuri, tunatakiwa tufanye hasa kipi?
Kwa kweli kwa timu za taifa ni moja kati ya vitu ambavyo hapa nimezungumza, tutakuwa na kikao na vyama na mashirikisho ya michezo. Lazima tuwe na mipango ya muda mrefu. Yaani vyama na mashirikisho tunasisitiza lazima yawe na mipango ya muda mrefu. Ndiyo, mipango ya muda mfupi lazima iwepo, kwa sababu kuna mashindano sijui ya Commonwealth, kuna mashindano sijui ya CECAFA, sijui kuna mashindano nini, muda mfupi. Kwa hiyo mnaandaa timu, mnaenda kushindana kwenye mashindano hayo. Lakini lazima tuwe na action plan ambayo itakuwa na muda mrefu kwa vyama vyote, ambayo ndio huwa ni rahisi sana kuweka mikakati ya maendeleo. Hatuwezi kuendelea kwa kuwa na mipango ya muda mfupi tu, kwa maana ya tunalala, unaamka, unajua ngoja basi nikatafute chakula, unakula. Ukirudi nyumbani hauna hata shilingi, unasubiri kesho tena ule chakula. Ukiamka unahangaika, unapata shilingi 5,000 unakula. Sasa hapana, lazima uwe na mkakati wa kujua kwamba mwezi ujao ni angalau niwe na uwezo wa kula kwa mwezi mzima, nitapata kiasi gani? Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho katika mipango hiyo tutashirikiana na vyama na mashirikisho ya michezo ili wao kutokana na usimamizi wao na mikakati yao ambayo itafanyiwa assessment kwamba inatekelezeka, kwa sababu unaweza kuwa na mkakati ambao hautekelezeki. Mimi naweza nikaja hapa na mkakati nakwambia bwana, kesho nimepanga niwe na bilioni 3. How? Haiwezekani. Ndio utoke tu na shilingi 2000 kesho uje na bilioni 3. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima uwe na mikakati ambayo inatekelezeka. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tumesisitiza na nimekuambia hapa tutakutana na vyama na mashirikisho kwenye kongamano ambalo tutajadiliana wote, na by the time tumekubaliana itakuwa ni rahisi kwenye kufuatilia utekelezaji, na serikali ipo ready to facilitate kila kitu kile ambacho kitaonekana kina manufaa ya taifa. Serikali ipo tayari kuweza kufacilitate.
Ndio. Nilikuwa nataka kujua Ally, wachezaji wa zamani wamekuwa na mategemeo makubwa sana na wewe. Wewe unawaambiaje?
Kikubwa ambacho naweza kuahidi ni kwamba kama ambavyo nimekuwa tukishirikiana, nitaendelea kushirikiana na as far as malengo yetu ni kufikisha michezo ikiwemo mchezo wa mpira wa miguu mbele. Kwa hiyo ninachoahidi ni kwamba nitaendelea kupambana vile vile kama ambavyo mmekuwa wakinijua ili kuhakikisha tunatimiza kile ambacho Watanzania na wao wakiwemo wana matarajio kutoka kwangu.
Moja ya changamoto ya wachezaji wa zamani ni kutokupata tiba sahihi, hasa pindi wanapokuwa wameumia. Sasa wewe kwenye hii idara ya tiba, hasa kwenye upande wa michezo, wewe umejipangaje kuhakikisha unaiboresha inakaa vizuri?
Of course ni moja kati ya maeneo ambayo kweli ni changamoto, ni changamoto. Swala la tiba kwa kweli ni changamoto, lakini solution hii hapa ambayo kitaifa inakuja, hii swala la bima ya afya ni moja kati ya kitu ambacho kitasaidia sana, sio tu wale wachezaji wa zamani, lakini watu wote, kwa sababu ni kweli wachezaji wa zamani kwa bahati mbaya ni kwamba huwa wanajulikana. Yaani ndio tatizo, yani ni ule umaarufu. Kwa hiyo mtu anapokuwa ni maarufu alafu baadaye hali yake inakuwa sio kiasi kwamba hata uwezo wa kwenda kujitibu kwa shilingi hata 20,000 30,000 anapata matatizo ya kiafya, huwa inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo kwa kweli ndugu zangu wengi wanakutana nayo, lakini kwa hili swala la bima ya afya ni moja kati ya solution ambayo itapatikana. Lakini binafsi huwa tumekuwa na grupu letu pia la wachezaji wa zamani ambalo huwa tunajaribu kadiri ambavyo tunavyoweza kuweza kuchangishana na kusaidiana katika masuala ya kiafya. Kwa hiyo tuna majukumu hayo, lakini kwa sasa hivi kwa sababu serikali imetoa huu mkakati wa bima ya afya, kwa kweli ni moja kati ya solution ambayo kwa kweli itasaidia kweli kweli, na ndio sababu hata kwenye baadhi ya mashirikisho na vyama vya michezo mbalimbali ikiwemo chama cha soka, kuna kanuni kabisa zinaelezea kuhusiana na masuala ya bima ya afya kwa wachezaji, kwa wahusika, na hizo ni moja kati ya miongozo ambayo BMT ilitoa na kuweza kusimamia kwa mashirikisho na vyama vya michezo vinavyokuwa vinahusisha wachezaji katika michezo mbalimbali.
Ally, ungetusaidia sasa, yaani wewe katika maisha yako ya kucheza mpira unadhani ni tukio gani ambalo halitafutika kwenye kichwa chako?
Of course kuna matukio, unajua kuna matukio mengi zamani, kuna matukio mengi, lakini mimi naushukuru michezo au nashukuru particularly especially mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu huwaga nasema ndio mchezo ambao ulionitoa ushamba. Yaani unatoka ushambani hujui kitu chochote, alafu unafika huko unashangaa. Kwa mfano, sisi nakumbuka tuliendaga Ghana wakati ule tunacheza ile under 23 Accra. Sasa tunafika pale kwenye uwanja, ilikuwa bahati mbaya siku hiyo tumefika timu zote mbili. Yaani sisi tulifika siku hiyo hiyo na timu ya Ghana hiyo nao walikuwa wanafika siku hiyo hiyo hapo Accra. Kwa hiyo tukapewa ule uwanja wa Accra National Stadium wote tufanyie mazoezi kwa sababu kesho tutakutana katika uwanja huo. Kwa hiyo wao wakapewa nusu, sisi tukapewa nusu. Sasa wakati tunafika pale na tunapaki basi, wale wa Ghana tuko tulipewa basi wakati ule. Tunafika pale tunapaki, wao yule mtu mmoja anatuambia, "No, D no for you, D for player, D for player, D for Ghanaian." Yaani hii ni space ya Ghanaians. D for Ghanaian. Sasa sisi tunashangaa. Mimi sisi tunaambia dereva, "No, park here." Vipi, mbona eneo mbona likubwa sana ili eneo? Sasa sisi hatukuelewa. Tunajua na wao si watakuja watapaki tu hapa. Sasa kumbe sasa sisi baada ya kusogea pembeni kidogo ndio tunaona gari moja moja inaingia. Mercedes Benz, sijui limousine, sijui Volkswagen, sijui Toyota. Wanaoshuka ndio wachezaji hao vijana under 23 wanashuka. Sasa ndo baadaye sisi wachezaji tunakaa tunajiangalia, wakati tunajiangalia nyumbani kwenu hata baskeli hamna, lakini hawa tunakwenda kucheza nao wanakuja na magari yao na timu ya vijana. Yaani sasa ndio baadaye huyu anacheza si Ufaransa, huyu anacheza Guinea, I mean huyu anacheza Europe, huyu anacheza wapi, anacheza nchi fulani. Mwingine alikuwa ametoka, nakumbuka alikuwa ametoka Uholanzi, alikuwa nani? Alikuwa ametoka Holland. Mmoja ametoka Holland. Yaani ni matajiri. Sasa sisi baadaye, yani baada ya yani kutoka pale ndo unaanza kuona kwamba kumbe sisi yani we are nothing. Lakini baada ya kucheza mechi walitufunga bao moja, bao 1-0. Na uchezaji wao na uchezaji wetu haukuwa tofauti. Sasa pale ndio mtu anaanza kufikiria kumbe hata sisi hapana.
Tunatakiwa sasa, by that time TV hakuna wakati ule, hakuna smartphones, hakuna nini, kwa hiyo taarifa I say na sisi tutafute nafasi za kwenda huko. Tulikuwa na Nteze John Lungu ambaye of course sasa hivi ni mchungaji huko Marekani.
Ndiyo.
Of course ni moja kati ya kitu ambacho kilitusukuma wengi kuhakikisha na sisi tutoke. Mimi baada ya pale, baada nafikiri ni mwaka ule ule mwishoni baadaye nilikwenda Chile, Santiago, tulikwenda na Edibily Lunyamila. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa nakikumbuka sana kwamba
Sawa, ungetuelezea kidogo hiyo safari ya Chile ilikuwaje na
Sasa safari ya Chile, bahati nzuri Yanga tulikuwa tunashiriki michuano ya kimataifa, tukacheza na timu moja ya Zimbabwe, walikuwa ni nani wale Zimbabwe ambao hapo walitufunga, lakini na washabiki wakawa wamekasirika, walitufunga bao 1-0, ilikuwa sare sare, ilikuwa sare. No, walitufunga pamoja timu moja ya Zimbabwe, lakini washabiki wakawa wana Yanga wakawa wote wamejua kwamba bana hao washapigwa nyumbani, kwa hiyo kule away. Sasa bahati nzuri mwenyekiti wetu by that time alikuwa ni Abbas Tarimba, Mheshimiwa Abbas Tarimba, alitusindikiza peke yake airport, na akafika pale airport wakati ule anakatuambia, leo mimi nimekuja nimewasindikiza peke yangu, lakini naamini najua siku ya kuwapokea tutakuwa wengi kweli hapa. Hiyo kauli ilitumotivate kweli kweli. Tulifika kule Zimbabwe tukawapiga 3. Hawakuamini na mechi ilivunjika kwenye dakika ya 80 na kwa sababu washabiki walifanya vurugu wakaingia. Sasa baada ya mechi ile kumalizika ndio walikuja jamaa fulani hivi. Ndio tukawa tumeongea nao wakasema basi tutakutana hapa Tanzania. Kwa hiyo walipokuja hapa Tanzania nikaongea mimi hapa Edibily Jonas Lunyamila, Ephraim Makoe pamoja na Sabebe, Abdalla Saleh Sabebe alikuwa anacheza Coastal Union. Ndio wakawa tayari kumbe na taarifa zetu wanatuhitaji wewe manager twende Chile. Kwa hiyo within a week alifanya kila kitu hiyo manager, na by that time mwenyekiti wetu wa Tarimba alikuwa pale, as far as mnakwenda nje nendeni, ikishindikana huko mrudi. Na kwa hiyo tukafanikiwa tukaenda Chile, lakini tulikaa miezi 6 kule Chile. Masuala ya trial ilikuwa ni na masuala ya visa, na meneja wetu baadaye alipata shida, meneja wetu yule. Ikabidi tuishi sisi wenyewe kule Chile. Yeye alipata shida, alipataga matatizo akawekwa ndani, kwa hiyo ikawa shida kweli kweli. Hata tulivyorudi tunajua wenyewe tulirudi vipi baada ya visa ku expire miezi 6. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa katika historia tunakikumbuka, na nakikumbuka mimi binafsi kwa sababu ni kitu ambacho kilikufumbua macho, na kutoka pale ndio kaona kumbe dunia iko hivi, natakiwa nifanye hivi kutokana na umri nilikuwa nao wakati ule.
Katika maisha yako ya kucheza soka unadhani kipaji chako aliyekigundua ni nani?
Of course, mimi nashukuru, unajua nimecheza soka rasmi, nashukuru nimeanza kucheza mapema sana. Huwaga nasema officially nimeanza kucheza kuanzia nikiwa darasa la 5. Darasa la 5 kwa sababu maana michuano ya shule za msingi UMITASHUMTA. Na by the time darasa la 5 mimi nilikuwa nipo Kigoma. Kutoka Tabora mama yangu akahamishiwa Kigoma, kule alikuwa anafanya kazi benki, kwa hiyo akahama na mimi nikaenda kule shule ya msingi Kiezia. Darasa la 5 nikawa tayari nipo kwenye shule, timu ya shule. Kwa hiyo nikawa nashiriki hata michuano ya mkoa, wakati ule tunacheza michuano ya kanda kuanzia darasa la 5. Kwa hiyo kuanzia darasa lile la 5, moja kati ya watu ambao nilikuwa nakutana nao alikuwa ni Dr. Francis Kasavubu ambaye sasa hivi of course ni bosi, ambaye alishakuwa goalkeeper wa RTC Kigoma. Ni moja kati ya makocha ambao walikuwa wanatuona tunacheza wakati ule shule ya msingi na wao wanatufundisha, lakini pia hata baadaye baada ya kwenda sekondari kuanzia form 1 nilikuwa nacheza kuanzia timu ya shule na hadi kwenye UMISETA au UMISETA taifa. Kwa hiyo officially nimeanza kucheza, naishukuru sana. Ndio sababu mimi yani UMISHUMTA na UMISETA ni vitu ambavyo ni kama vile academy ambazo wengi tuliopitia. Kina Salvatore D'Agostino walikuwa kaskazini, Salva alikuwa magharibi, mashariki, alikuwa kutoka Dar es Salaam. Tulikuwa tunakutana kwenye UMISETA taifa, tunakutana. Wengi tulikuwa tunacheza UMISETA baadaye kwenye ligi kuu tu, kwenye ligi daraja la kwanza wakati ule. Tulikuwa tunakutana, lakini tumejengwa kwenye mashindano haya ambayo tulikuwa tumepitia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vina kama tukifanikiwa kuvirejesha vitakuwa na manufaa makubwa sana ambayo na sisi ni reference ya watu ambao tulipitia katika njia hizo.
Ndio. Maisha ya CDA, Yanga wanakuona wanakuchukua.
Of course CDA nilicheza kuanzia 94 95 mpaka 2008. 2008 2009 ndio Yanga wakanichukua, na Yanga walikuja kunisainia mimi. Nakumbuka mzee Francis Kifukwe alitufuata Burundi kwa sababu CDA tulikuwa hapa Jamhuri Dodoma, alikuwa atoki mtu.
Sasa Yanga wakanifuata 98, na wakati ule bahati nzuri nilikuwa nimechaguliwa timu ya taifa, kwa sababu timu ya taifa imechaguliwa nikiwa hata CDA wakati ule nimecheza na 23, lakini baadaye tena nikachaguliwa nikawa timu ya taifa ile 98. Sasa tumekwenda Burundi, ndio wa Yanga wanasajili Francis Mponjoli Kifukwe, ndio anakuja Burundi kuja kuongea na mimi kuhusiana na usajili wa kusajili Yanga. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana kule kule Burundi, lakini bahati mbaya wakati ule usajili sio fomu, ni unaandika tu jina. Mimi Ally Mayay Tembele najiunga kucheza na Yanga kwa msimu huu, unasaini na hiyo fomu, unakuta kuna wachezaji wengine wamesaini. Wakati ule ilikuwa ni mpira wa ridhaa, sio mpira wa kulipwa kama sasa hivi ambao wanasaini mikataba. Kwa hiyo wakati huo ndio huyo alikuja kunisainisha, lakini ni baada ya kukutana nao mara kadhaa katika mazungumzo.
Sawa. Katika maisha yako ya mpira, ni mchezaji gani ambaye unamkubali mno na alikuwa role model wako kipindi hiko ukicheza na mpaka sasa hivi?
Sasa zamani sio wachezaji wengi sana, lakini miongoni mwa, yani sema kwa wachezaji wengi sana, lakini mchezaji ambaye mimi alinikuwa anani-inspire wakati ule alikuwa Hussein Masha, Athman Juma Chama, ndio wachezaji ambao ni midfielder ambao wakati ule, unajua midfielder zamani ilikuwa midfielder lazima upige kanzu ufanye nini. Sasa Hussein Masha kina Athman China ni miongoni mwa wachezaji ambao by that time yani ilikuwa yani wanatu inspire, na hasa sisi viungo ni wachezaji ambao kwa kweli walikuwa wanatu inspire sana. Hussein Masha, Athman China ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatu inspire sana.
Ningetaka kupata kikosi chako cha wachezaji ambao walicheza zamani na sasa hivi, kuunganisha ile first 11 ya wachezaji wako wale 11.
I say sio kazi rahisi. Most of them ni wale ambao utakuta nilicheza nao. Huwezi kumwacha Idi Bill Jonas Onyamila, huwezi kumwacha ndio Mohamed, of course huwezi kumwacha Mohamed Hussein kwa sababu Mohamed Hussein yeye kufunga sio tu kwenye mechi, kufunga mazoezini, mnacheza magoli madogo, anafunga goli 20. Magoli madogo, mnacheza wakati magoli madogo mazoezini, anafunga goli 20, magoli madogo. Huwezi kumwacha Mohamed Hussein, huwezi kumwacha Idi Jonas Nyamila, huwezi kumwacha Sekilo Johnson Chambua ambaye mazoezini kupigana viwiko mimi na yeye ilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Tunapigana viwiko mazoezini, lakini tukimaliza hapo mambo yamekwenda. Kwa hiyo huwezi kumwacha hao wachezaji huwezi. Lakini pia marehemu Saidi Mwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kweli ndio wachezaji ambao wakati sisi, kwa sababu sisi marehemu Saidi Mwamba ni brother wangu ambaye yeye ndio alitangulia wakati sisi tuko Tabora. Ndio wachezaji ambao waliwa inspire kizazi chetu wengi pale Tabora, kwa sababu walivyotoka Saidi Nasoro Mwamba Kizota kutoka pale Tabora, watu wote Tabora yani ilikuwa wanajivunia marehemu Saidi Mwamba. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao pia hata walikuwa wanajivunia ilikuwa ni pamoja na mimi. Sasa na bahati nzuri alivyotoka alitangulia, lakini na mimi baadaye nikaenda Yanga nikamkuta, lakini by the time yeye alikuwa tayari ameshatangulia, ndio alikuwa anamalizia malizia. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kweli walikuwa wana inspire sio mimi tu, bali karibuni wakazi wote vijana ambao walikuwa wanacheza mpira katika maeneo ya Tabora.
Ally, unadhani ushirikina kwenye michezo upo?
Hiyo ni imani, inategemewa na malezi ambayo mtu amepitia. Kila mtu kapitia malezi mbalimbali, lakini kikubwa ambacho huwa na kina madhara makubwa sana kwenye saikolojia. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kwa wachezaji huwa wanatakiwa kufundishwa. Ndio, kwa sababu imani ni kila mtu ana imani yake. Ni kweli wako wachezaji ambao mtu, kuna mchezaji mwingine ambaye hata kama akiingia uwanjani hata asipomwagiwa maji tu anasema leo vipi? Leo hata maji hatujamwagiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kinatakiwa watu, ndio hiyo maana ya yani grassroots level, kuanza kutrain kwenye grassroots level ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinasaidia sana. Kwa hiyo kwa sababu kila mtu alikotoka na jamii aliyoishi ndio huwa inategemea imemwandaaje katika masuala hayo ya ushirikina.
Na wewe umewahi kukutana nayo?
Kukutana nayo ni kitu ambacho haikwepeki. Hakuna mtu ambaye hajakutana naye kacheza katika mpira lakini pia hajakutana na mambo kama hayo. Ni kitu ambacho haikwepeki. Sasa inategemea tuna namna gani wewe utaadopt na kwenda nayo.
Sawa. Kingine kipi ambacho unacho wewe unapenda Watanzania wakijue?
Kikubwa mimi niwaambie tu Watanzania tunahitaji wategemee ushirikiano na tunahitaji ushirikiano, lakini kingine ambacho tunatoa kama wizara, tulizungumza idara ya maendeleo ya michezo. Michezo ni sekta muhimu sana kwa maendeleo ya taifa na ni sekta muhimu sana kwa afya. Tuna mkakati, na sio mkakati huo, ni mkakati wa muda mrefu wa kushirikiana na TAMISEMI kuangalia maeneo ya wazi katika jamii. Kuna maeneo mengi ya wazi katika jamii ambayo yalikuwa yametengwa, kwa sababu kwenye ramani za mipango miji yote zinazingatia uwepo wa maeneo ya wazi katika kila kata.
Lazima kuwe na maeneo ya wazi, lakini unakuta maeneo yale ya wazi kuna wakati yanakuwa yanavamiwa na watu. Kwa hiyo watoto wanakosa haki yao ya msingi ya kucheza, kwa sababu mtoto anapotoka shule, anapotoka wapi, panapokuwa na eneo la wazi ndio huwa eneo ambalo watoto wanakwenda kucheza na kuweza kuanza kuonesha yeye ni mpenzi wa mchezo gani, iwe ni mwanariadha, iwe anapenda nini. Sasa maeneo ya wazi huwa yanasaidia sana, kwa sababu ni haki ya msingi ya mtoto kucheza, ambayo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inasimamia pia hizo haki za watoto za kuhakikisha kwamba wanapata maeneo ya kucheza kwa ubora, kwa sababu ya utimamu wa mwili na utimamu wa akili ambao huwa vinaendana moja kwa moja. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tunakisisitiza kwamba katika maeneo yale ya wazi tuzingatie maeneo ya wazi, na kuna maeneo pia yana migogoro ambayo yalikuwa maeneo ya wazi zamani kwa na viwanja, sasa hivi lakini sijui nini. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunakiangalia kwa kushirikiana na TAMISEMI ili kuhakikisha kwamba haki hizo za watoto zinatimizwa kwenye ramani za mipango miji.
Sasa Ali, labda tungetaka kujua mipango wa muda mfupi, wa kati na mrefu kwako ni ipi kwenye michezo?
Mipango ya muda mfupi ni lazima kwenye timu zinaposhiriki michuano ya kimataifa lazima zifike mbali. Hiyo ni mipango ya muda mfupi. Lakini mipango ya muda mrefu ni ile ya plani ambayo inayotakiwa ielezee. Kwa mfano, sisi mpaka tufike labda katika football, labda sasa hivi labda tuna makocha labda wako sijui 15, lakini mpaka tutakapofika 20 labda 30 tutakuwa na makocha ambao wenye pro license ambao wanaweza kufundisha bara lolote lile, iwe Asia, iwe Marekani, iwe 40. Ili by the time tunafika 2026 tunaweza kufanya assessment kwamba je, tumeshatekeleza wangapi. Kwa hiyo mipango ya muda mrefu ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli hakikwepeki, lazima tuwe nayo. Lakini mpango wa muda mfupi ni hii ya kushiriki mashindano ya mara kwa mara ambayo tunashiriki sijui CAF, tunashiriki mashindano hayo ya Commonwealth, tunashiriki mashindano ya under 17, tunashiriki. Hiyo ni mpango wa muda mfupi, lakini ya muda mrefu ni ile ambayo tunataka tuone malengo hayo ya kushiriki, lakini pia na malengo ya kuzalisha vipaji. Kwa mfano, tunatakiwa tuwe na data bank ya vipaji, kwamba leo hii hapo ukienda katika shirikisho lolote la michezo au chama chochote cha michezo, wakwambie kabisa pale Singida tuna vipaji 43 ambapo kuna vijana wa under 17, tuna vijana wa under 13, kwenye soka la wanawake sijui tuna vijana wa under fulani ni huyu na huyu na huyu. Mtwara kuna vijana hawa na hawa na hawa. Kwa hiyo lazima tuwe na hiyo data bank ambayo ndio itasaidia kwenye mipango ya muda mrefu. Kwa hiyo hata kufanya kufuatilia ile growth, ile succession planning, unajua kabisa kwamba huyu alipita na 17. Okay, sasa hivi yuko na 20. Okay, sasa hivi atakuwa kwenye senior team. Kwa hiyo ni rahisi kufuatilia kama una mpango wa muda mrefu.
Sawa, tungemalizia kwa kujua sasa historia yako kwamba umezaliwa wapi, umeanzia wapi, ili mtu ambaye atasoma na kusikiliza ajue, kwa sababu wengi wanakujua, lakini baadhi hawa, hasa kwenye sisi wa kuweza kuandika pamoja na kuna kupata
Mimi ni Mnyamwezi. Si unajua kuna Wanyamwezi na Wanyamwezi. Sijui sababu ya kuita Unyamwezini kwa Ulaya ilikuwa ni nini, lakini wanajua wenyewe walioita Unyamwezini, lakini mimi ni Mnyamwezi. Nilizaliwa kwetu manispaa ya Tabora. Mimi nilizaliwa Tabora, manispaa ya Tabora, na mtaani kwetu mpaka leo huwa ukipita pale kuna kumbukumbu ya timu ya Rufita ambayo ndio timu ya kwanza mtaani pale tulikuwa tunachezea timu ya Rufita. Lakini mtaa wetu ni mtaa wa Ngoma, ndio nyumbani kwetu sisi Tabora. Kwa hiyo nilizaliwa pale Tabora na kupata elimu basi by the time kama hivyo nilivyokuambia, mama yangu alikuwa anafanya kazi, ni mfanyakazi wa benki. Kwa hiyo alikuwa anahamishwa. Ndio maana alipotoka pale Tabora, of course ndio babu yangu marehemu alikuwa pale mpaka leo nyumbani, alishafariki. Lakini alivyohamishwa kwenda Kigoma nikahama naye. Kwa hiyo nikahama shule ya msingi pale, nilikuwa nimetoka Isike nikaenda Kigoma. Kwa hiyo Kigoma ndo nilimalizia mpaka darasa la saba, lakini baadaye nikarudi Tabora kuendelea na sekondari, ambako kutoka pale sasa masuala ya mpira yaliendelea kukua, masuala ya michezo kutokana na shule ambazo nilikuwa nasoma. Mimi nilisoma Uyui sekondari form 1 mpaka form 2, lakini kutokana na mpira, kutokana na michezo nikahamia Mihayo sekondari kutokana na wadau waliokuwa pale, akiwepo alikuwa mmoja kati ya waamuzi marehemu Mwalimu Omari alikuwa pale Mihayo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile usajili kwenda Mihayo, na wakati ule Uyui na Mihayo ilikuwa ni dabi Tabora pale. Ilikuwa ni dabi, yani ni dabi ambayo inajaza watu, yani kwenye mashindano, kwa mashindano mawili wakati ule ya michezo kulikuwa kuna kombe, achilia mbali kombe la Umiseta. Umiseta ilikuwa ni baadaye. Kulikuwa kuna kombe La kombe la Mgulunde, Mgulunde Cup. Kuna askofu mmoja pale alikuwa mchungaji Mario Abdallah Mgulunde, alikuwa na kombe lake maarufu ambalo lilikuwa linashindanisha sekondari pale Tabora. Ilikuwa ni moja kati ya makombe makubwa ambayo yalikuwa yanajaza watu wengi na ilikuwa ni maarufu na ilisaidia watu wengi sana. Kwa hiyo Mgulunde Cup tulikuwa ndio nikawa nimesajiliwa sasa, nimeshajiunga na Mihayo, kwa hiyo nikawa Mihayo, tukikutana na Uyui palikuwa hapatoshi. Kwa hiyo nilipotoka pale ndio mama pia akahamishwa kuja Dodoma. Alipokuja hapa Dodoma, mimi nimemaliza ile form 4 na kuja hapa Dodoma, tunakutana sasa na CDA. CDA wakina Charles Mgodo wananiona mimi, naona wale ni watu wazima sana.
Kijiko.
Wakina Charles Mgodo wananiona, kuna mashindano fulani tulikuwa tumecheza mashindano ya kombe gani ilikuwa, kuna kombe la serikali za mitaa, ilikuwa kombe la serikali za mitaa kitaifa, tukawa tumecheza, ndio wakawa wameniona, na kwa sababu walikuwa wananijua kuanzia kwenye UMISETA na wengi tulikutana nao kina Abubakari Kanyoro. Kwa hiyo nikajikuta 94 95 wananisajili CDA. In the meantime natakiwa niende form 5. Sasa huo mchakato wa kusoma na kucheza nitauzungumza siku nyingine, kusoma na kucheza, ambapo ilichukua muda mrefu sana kuanzia hiyo 94 95 mpaka kuja kuendelea tena 2004 ndio naendelea tena chuo cha elimu ya biashara. Hii hapa hii nitaizungumza, ni moja kati ya changamoto ambayo binafsi katika nafasi nilionayo inanisukuma kuhakikisha kwamba wenye vipaji wawe na uwezo wa kutumia vipaji vyao huku wanapata elimu kama vile wengine ambavyo wanafanya katika mataifa mengine. Kwa hapa kwetu bado mimi changamoto hiyo nina experience nayo, na ndio sababu ya muda huu tangia 93 mpaka 2004. Hapa hii muda miaka 9 hapa nafanya nini? Miaka 9, miaka 10 nafanya nini? Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo nitaizungumza na naitengenezea mkakati ambapo baadaye Mungu akijalia tutakuja kujadili hili kama mjadala.
Sawa. Sawa, tunashukuru sana. Tunaamini tumezungumza vitu vingi vya kutosha. Tunashukuru sana mkurugenzi.
Na asante sana.
Huyu ni Ally Mayay Tembele, mmoja wa wachezaji gwiji wa soka la hapa nchini. Ametuelezea vitu vingi kuhusiana na historia yake, kuhusiana na maisha ya mpira, kuhusiana na changamoto alizokutana nazo, na naamini Watanzania wengi wana matarajio makubwa na yeye kwa jinsi ambavyo uteuzi wake umekuja, kwa jinsi ambavyo ametueleza mikakati yake. Ama hakika kila mmoja ana imani na Ally Mayay Tembele. Kutoka hapa Dodoma, mimi ni Ramadhani Hassan. Shukran kwa mpiga picha wangu Mesful Munuo. Naamini umeenjoy.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo, halo.
Kwenye WhatsApp hii
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.